Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Nsong'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asilia isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Na tunapozungumzia tiba asilia, tunazungumzia asili ya mwanadamu katika tiba. Mwanadamu ameanza kutumia tiba asilia tangu alivyoanza kuwepo duniani. Tunajifunza kwa mama zetu Adam na Hawa, Adam na Eva walivyokuwa katika bustani ya Eden, walikuwa wakila matunda pamoja na majani ama mizizi kama sehemu yao ya tiba. Kwa hiyo tunapozungumza tiba asilia, tunazungumzia chanzo cha tiba katika afya ya mwanadamu. Kwa hiyo basi, kama ni wewe pengine umekuwa na changamoto ya maradhi mbalimbali ambayo amekuwa akikutesa na pengine yamkini yawezekana umekuwa ukitumia dawa zote za kizungu na tatizo linakuwa likijirudia, basi tukushauri urudi kwenye tiba mama, urudi kwenye mwanzilishi wa tiba ambao ni tiba asili. Na tunapozungumza sisi kama watabibu wa tiba asilia, maana yake kwamba sisi tunabeba zile baraka ambazo Mungu alizitoa kwa wanadamu katika kutumia mimea kwa ajili ya madhaifu ya mwili. Unajifunza kwa Nuhu wakati anapanda gharika, tunaona pia kwamba aliweza kuelekezwa na Mungu kupanda ndani ya safina na baadhi ya miti ambapo iliweza kumsaidia kama matunda chakula, lakini pia majani kama tiba. Tunaona kwa Musa akisafiri na wana wa Israeli, ilifika mahala maji yakawa machungu hayawezi kunyweka, lakini tunaona Mungu anamwambia Musa aweze kuchukua kipande cha mti na aweze kukitia ndani ya maji na ile maji aweze kutakasika, maana yake aweze kuwa salama ya kuweza kunyweka. Tunaona kwamba ni mimea asilia imeweza kufanya yote haya. Kwa hiyo sasa hii tunasema sisi ni mapokeo ya tiba kutoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja ambazo ndizo tunazoziendeleza hivi leo. Kwa hiyo tukushauri kama ni wewe pengine umekuwa ukiteseka na maradhi mbalimbali, basi utumie tiba mama, mwanzilishi wa tiba katika ulimwengu huu ambao tunaoishi leo uliojaa maradhi na magonjwa mbalimbali. Kuna watu wamekuwa na changamoto ya ugonjwa wa mshipa wa ngiri, na ugonjwa wa mshipa wa ngiri unaweza ukazaliwa nao. Aidha, kama baba alikuwa na ugonjwa wa mshipa wa ngiri, basi mtoto anayezaliwa atarithi ugonjwa kutoka kwa mzazi wake wa kiume. Lakini pia ugonjwa huu unaweza ukaupata kwa lifestyle, kwa maisha ambayo unaishi wewe. Yawezekana pengine kwamba ukatembea na mwenzi wako akiwa kwenye siku zake za hedhi. Akiwa kwenye siku zake za hedhi, ile damu au uchafu unaotoka, ile damu inakuwa na bakteria. Kwa hiyo ile ukiweza kumwingilia mwenzi wako katika hali ile, inaweza ikasababisha wewe bakteria wakaingia kwenye mfumo wako wa uzazi mwanaume, na mwisho wa siku ukapata ugonjwa wa mshipa wa ngiri. Lakini pia unaweza ukapata ugonjwa wa mshipa wa ngiri kwa kujamiiana na mwenzi wako kwa kinyume na maumbile. Kinyume na maumbile, ule uchafu wa sehemu ya nyuma kunakuwa na ule uchafu unakuwa na bakteria. Kwa hiyo mwisho wa siku ule uchafu ukiingia kwenye mfumo wako wa uzazi mwanaume, basi unajikuta unaingia kwenye tatizo la ugonjwa wa mshipa wa ngiri. Na utajuaje pengine kwamba mimi nina dalili za ugonjwa huu, lakini ni nini ninaweza kuondoa tatizo hili? Ugonjwa wa mshipa wa ngiri mtu anaupata na anaokuwa nao kwa mtoto. Kwa mtoto anapozaliwa ugonjwa huu anakuwa anajinyonga nyonga tumbo, hanyonyi vizuri, ukuaji wake pia unakuwa ni changamoto. Basi unakuwa na mambo mengi hapa na pale yanakuwa yanajitokeza kwa mtoto akiwa na umri mdogo kama amezaliwa na ugonjwa huu wa mshipa wa ngiri. Lakini kwa mtu ambaye ni mkubwa ambaye amepata kwa lifestyle kama nilivyoelezea, akiwa na tatizo hili, basi tumbo linaweza kuwa linamunguruma sana. Wakati mwingine inaweza kuwa inajaa gesi kama mtu mwenye vidonda vya tumbo, wakati mwingine maumivu ya tumbo kuzunguka kwenye kiuno, na wakati mwingine kipindi cha baridi tumbo linamuuma sana, na hata wakati mwingine anaweza kasikia maumivu ya korodani zake zinakuwa zinauma, au wakati mwingine kuna mshipa umeotoka kwenye korodani kupanda juu kuja kwenye paja hapa, anaweza kanasikia maumivu. Lakini nje ya hilo anaweza akapata shida wakati mwingine ya maumbile yake kusinyaa na kuwa madogo. Maana yake kwa mtu mwenye ugonjwa wa mshipa wa ngiri hata maumbile yake yanakuwa madogo. Hata mtoto aliyezaliwa na ugonjwa wa mshipa wa ngiri anapofika kwenye stage ya kubalehe, yale maumbile yake yanakuwa yamedumaa, yanakuwa yamerudi Ndani, yanakuwa ni madogo kama bado ni mtoto mdogo, ameshakuwa mtu mzima. Hata hivyo hivyo ukiwa mkubwa ukapata ugonjwa huu, hata kama maumbile yako yalikuwa ni makubwa, mwisho wa siku unaona kama yanazidi kusinyaa kurudi ndani, mwisho anakuwa ni madogo kabisa kama ya mtoto mdogo, hali ambayo inakutia wakati mwingine kama fedheha fulani unapokuwa na mwenzi wako. Kwa hiyo unapokuwa na ugonjwa wa mshipa wa ngiri, moja ya changamoto ambayo inaweza kutokea wewe ni maumbile yako ya kiume kusinyaa na kuwa madogo kama ya mtoto mdogo. Na wakati mwingine kumekuwepo na kauli za hapa na pale, wengine wanasema ana maneno mengi ambayo wanakuwa wanatumia sana kwa ajili ya kudhihaki ile hali ya kuwa na hayo maumbile madogo. Kwa hiyo kama una changamoto hiyo, jua tatizo ni yale maumbile ya sababu ya ugonjwa wa mshipa wa ngiri, ambapo hakuna dawa yoyote ya kizungu ambayo inaweza kupima ugonjwa wa mshipa wa ngiri, ambayo inaweza ikakupa maumbile yako yaka-expand, yakatanuka. Lakini kumbuka kwamba unapokaa na huu ugonjwa wa mshipa wa ngiri pia unaweza kusababisha zile mbegu zako za kiume kwa mwanaume zinakuwa dhaifu, hali ambayo inaweza kapelekea ukashindwa kutungisha mimba. Na ndio maana nimekuwa nikisema siku zote kwamba swala la kupatikana mtoto ni swala ambalo linahitajika mke na mme. Kwa hiyo kama mwanaume mbegu zako ni dhaifu, maana yake kwamba huwezi tungisha mimba. Na ndio maana mimi nimekuwa nikisema kwamba swala la upatikanaji wa mtoto linahitajika mke na mme, kwa sababu yawezekana baba wewe una changamoto ya mbegu zako za kiume ni dhaifu, maana ya kwamba hazina uwezo wa kutungisha mimba. Sasa tatizo linakuwa sio mama, sasa hili tatizo linakuwa ni wewe baba ambaye una changamoto hii. Pengine hayawezekana umekuwa ukiishi na ugonjwa wa mshipa wa ngiri bila kuutibu. Na ndio maana tunaona hata Mungu wakati anaagiza agizo la upatikanaji wa mtoto alitoa agizo la pamoja. Alisema nendeni, nendeni mkazae muijaze dunia. Maana yake hii ni agizo ambalo Mungu alitoa kwa ajili ya mke na mume. Maana yake kwamba ili mtoto aweze kupatikana, maana yake inahitajika mke na mme, lakini hajatoa agizo la peke yake. Tunaona kuna maagizo ambayo Mungu aliyatoa ya peke yake. Mfano alisema mwanaume utakula kwa jasho, mwanamke utazaa kwa uchungu. Huu ni mgawanyo wa Mungu aliotoa katika maagizo, lakini swala la mtoto kupatikana alisema mzae muijaze dunia, maana ni watu wawili, mke na mme. Sasa basi, unapokuwa na changamoto ya mshipa wa ngiri, mbegu zako zinakuwa dhaifu, na zinapokuwa dhaifu, maana yake zinakuwa haziwezi kutungisha mimba. Tunaposema dhaifu, wengine wanakuwa wanashindwa kuelewa ni nini. Unaweza ukawa na mbegu unaziona zinatoka nyingi, lakini kuna viini hai. Viini hai ambazo ndizo zinazofanya mimba ipatikane, ambapo viini hai hivi vinatakiwa unapotoa mbegu zako viwe sio chini ya milioni 20. Sasa unakuta kuna mtu anatoa milioni 5, milioni 6, milioni 8, milioni 9, hivi vinakuwa havina uwezo mkubwa wa kutungisha mimba. Kwa hiyo unatakiwa vile viini hai vinavyotakiwa vimwe ndani ya lile koti, zile mbegu. Zile mbegu unazoziona mle, kuna vitu vimesheheni mle, ndio vile viini hai sasa vya utungishaji mimba ambavyo vinaambatana na damu ndani yake. Ndio maana mtu anakuambia kwamba hii ni damu yangu, wakati mbegu ukiziona sio nyekundu kama damu, lakini lile ni koti, lakini ndani ya zile koti kuna vitu ambavyo viko mle, na ndipo tunaposema kwamba hii ni damu yangu, mbegu zangu hizi, ndio vile vitu vinavyokuwemo mle ndani. Sasa unapokuwa na changamoto sasa ya mshipa wa ngiri, mbegu zako zinakuwa dhaifu, hali ambayo itakufanya ushindwe kutungisha mimba. Lakini vile vile ukiendelea kukaa na ugonjwa, inaweza kupeleka kwenye stage ya tezi dume. Tezi dume ni ile hali ya korodani kuvimba au korodani zile kuingia ndani au kuvimba pembezoni mwa paja, paja inapoanzia kwa hapa juu kwenye kinena pale kuna uvimbe unaweza kutokea, au kwenye korodani mle unaona kama kuna kama mafuta yameiganda zile korodani zako, au kwenye zile korodani unaona kama kuna kama kagolori fulani kanateleza teleza hivi, au mwingine ukuta uvimbe kwenye pembezoni mwa paja, akilala kama unapotea, akikaa unatokeza. Hii ni tezi dume ambayo umesababisha wakati mwingine kuishi na huu ugonjwa wa mshipa wa ngiri bila kuutibu. Na katika tezi dume ziko za aina mbili.
Kuna tezi dume ya ndani na tezi dume ya nje. Tezi dume ya nje ni ile ambayo tunaiona kwa macho, maana yake za korodani imevimba, au pembezoni mwa paja kuna uvimbe, au korodani zimeingia ndani. Hizi zote ni tezi dume ya nje, maana yake tunaiona. Lakini kuna tezi dume za ndani. Tezi dume za ndani ni zile ambazo kila mwanaume anazo hizo tezi ambazo ndo ziko baada ya kibofu cha mkojo, ndo kuna hizo tezi ambazo zinaruhusu mkojo unapokuwa utoke nje. Sasa hizi tezi inapotokea sasa zimevimba, zimeshambuliwa na bakteria wa mshipa wa ngiri, zikashambuliwa zikavimba, maana yake mkojo wako unakuwa hautoki kwa spidi, unatoka kama vitone vitone, au wakati mwingine unatumia nguvu kubwa lakini mkojo hautoki, au wakati mwingine zikivimba kwa kutanuka kurudi nyuma hivi, maana yake mkojo unaweza kuwa unatoka tu wenyewe, hauwezi kuzuia kwa umbali mrefu, au unakuwa kidogo umekaa kidogo, kumbe mkojo tayari umeshakwisha kutoka. Ni kwa sababu ya zile tezi za ndani zimevimba au zimevimba kwa kurudi nyuma, zimeachia mkojo, unakuta huwezi kucontrol, huwezi kuzuia au hautoki. Na ndio ile ambayo inafikia hiyo tezi sasa, zikishaanza kuwa na shida zile za ndani, inafikia hatua watu wanawekewa mpira. Ukishawekewa mpira, maana yake ni supporter, sio tiba. Wengine wanafanyiwa operation, lakini kufanyiwa operation maana yake lazima tatizo litakuja kujirudia, kwa sababu wale bakteria ambao wanasababisha shida hiyo hawajaondolewa, bali wamejaribu kuondoa ile madhara yaliyosababishwa na wale bakteria. Ndio maana watu wengi waliofanya tezi dume unajikuta imejirudia. Kwa sababu nilifanyia tezi dume mwaka juzi au miaka 5 iliyopita, lakini imerudia. Imerudia kwa sababu gani? Haujatoa wale bakteria ambao ndio wanaosababisha shida hiyo. Na hao bakteria ni wale wanaotokana na mshipa wa ngiri. Na hao bakteria wa mshipa wa ngiri hawana tiba ya kizungu, wala hamna kipimo cha kizungu, na wala hawawezi kutibika kwa dawa za kizungu zaidi ya dawa za asili kutoka Song'wa Traditional Clinic. Kwa hiyo basi, unapokana ugonjwa wa tezi dume inapelekea stage ya hernia. Ile korodani inakuwa ni kubwa zaidi, imekuwa imevimba, inakuwa ni kama moja, nyingine kama imepotea kabisa, au uvimba hapa pembezoni mwa paja kwenye kinena unakuwa ni mkubwa zaidi. Hii tunaita ni hernia, au unakuwa unatoka unarudi, unakuwa una changamoto nyingi. Na ikiendelea hali hiyo inapelekea saratani ya tezi dume. Kwa hiyo kuna watu wamepata kansa ya tezi dume kwa sababu tu ya kutokutibu chanzo cha mshipa wa ngiri, au kutokutibu tezi dume, au kutokutibu hernia, mwisho na kupeleka kwenye saratani ya tezi dume. Kwa hiyo tukushauri, yawezekana yamkini ni wewe unayeumwa au ndugu yako au rafiki yako au babu yako mzee wako ana changamoto hii, hatukushauri sana afanye operation. Atafanya operation itamsaidia uharaka wa kupata saratani, lakini bado tatizo hajaliondoa, kwa sababu wale bakteria ambao wanasababisha shida hiyo bado unakuta hajawaondoa. Lakini ukitumia dawa zetu sisi, maana yake zinaenda kuwatibu wale bakteria, na kama ni uvimbe unaondoka bila ya kufanyiwa operation, na tatizo linakuwa limeisha bila kurudia. Tuna dawa yetu ya Pansia Syrup, ni dawa ya maji. Hii ni dawa nzuri sana ambayo inatibu zaidi ya magonjwa 38, lakini ikiwemo hernia, ikiwemo tezi dume, ikiwemo mshipa wa ngiri, lakini pia kwenye changamoto ya pressure, lakini pia kwenye kusafisha damu, lakini pia kwenye mshipa iliyosinyaa ambao wakati mwingine anapata ganzi kwenye miguu, kwenye vidole vya mikono. Unajua, unapokana na tatizo la pressure ni tatizo hatari sana kwenye maisha ya binadamu. Ndio maana pressure anaitwa ni silent killer, muuaji wa taratibu. Kwa nini muuaji wa taratibu? Unajua, unapokuwa na pressure unaweza ukawa umelala ukaja ukastuka kitu, ndoto ya kukustua tu, moyo ukapata mstuko na ukazima, usiweze kuamka. Watu wanashangaa, watu tulikuwa naye usiku, tumekula naye, tumeongea naye vizuri, lakini mbona jana tunashangaa tu asubuhi ameshindwa kuamka? Kumbe tatizo ni silent killer, pressure. Kwa tukushauri, kama una changamoto ya pressure, unapata mishipa ya damu imesinyaa, ganzi, njoo tukupe tiba. Lakini yawezekana kuna changamoto ya vidonda vya tumbo, kiungulia, huwezi kula chakula kama limao, ndimu, pilipili, sijui maharage, sijui ndizi, utakuletea kiungulia, tumbo linajaa. Tukushauri njoo upate dawa ya vidonda vya tumbo, kwa sababu unapokuwa na vidonda vya tumbo, ile uric acid gas inapokuwa nyingi huwa inapanda kwenye koo. Inapopanda kwenye koo inaunguza koo. Inapounguza koo, baadaye unakuwa unasikia zile tezi kama zinavimba. Unaweza kuwa unakaa unaongea na mtu unasema, yaani kama kuna kitu unataka kitoke lakini hakitoki. Ni zile tezi ambazo zimevimba. Na hizi tezi zikiendelea, Huwa zinasababisha saratani ya koo. Kuna watu wamepata kansa ya koo kwa sababu ya kukaa na tatizo la vidonda vya tumbo, uric acid, gesi nyingi inapanda kuunguza koo na kupelekea zile tezi. Mwisho unafika hatua chakula kigumu huwezi kula, unatoka mate yenye kuvutika kama mlenda, yanakuwa ni meupe fulani hivi. Hiyo ni dalili ya hatari ya kuelekea kwenye saratani ya tezi dume. Lakini kumbe tatizo ni vidonda vya tumbo, ni uric acid hujaweza kuitibu ambayo imefikisha hatua hiyo. Lakini ufahamu kingine, unapokaa na vidonda vya tumbo inaweza ikasababisha ukapata ugonjwa wa bawasiri, yani uvimbe kinyama sehemu ya haja kubwa, ambayo inatokana tu na kukaa na tatizo la vidonda vya tumbo, gesi ambayo inapelekea choo kuwa kigumu. Kwa kama una tatizo la vidonda vya tumbo, fika tukupe tiba, lakini haiwezekana umeshafika kwenye stage ya bawasiri, njoo tukupe dawa kutoa vidonda vya bawasiri bila ya kufanyiwa operation ya aina yoyote. Lakini pia yawezekana wewe una tatizo la kisukari. Unajua, tunapozungumzia tatizo la sukari ni tatizo la kongosho kushindwa kufanya kazi ya kuzalisha homoni ya insulin, ambapo homoni ya insulin inafanya kazi ya kucontrol sukari katika mwili wa binadamu. Sasa kuna watu ambao wanaamini akianza dawa za kizungu za kisukari kama vile ndo tiba. Hapana, zile ni sapota tu ambazo unatakiwa utumie maisha yako yote. Zinafanya kazi ya kusaidia nafasi ambayo ilikuwa inafanywa na insulin, lakini kwa kiwango kidogo sana. Lakini tunaposema NSONG'WA Traditional tuna dawa ya kisukari, maana yake kwamba tuna dawa inaitwa Ntunde, ambayo dawa yetu hii Ntunde, kazi yake hii Ntunde ni kule kufanya kazi ya kutibu kongosho ili iweze kuzalisha homoni ya insulin, na insulin ikontrol sukari kwa mfumo ambao Mungu ameweka, na tatizo hili lisiweze kujirudia. Kwa kama pengine una changamoto ya kisukari, tukushauri upate dawa ambayo itaweza kutibu mfumo wako urudi kama zamani, na utaweza kula vyakula vyote bila masharti. Tunatibu tatizo la sukari kupona kabisa kwa dawa yetu ya Ntunde. Lakini yawezekana uko na ndugu yako, bibi, mama ana changamoto ya ugonjwa wa baridi yabisi ambao ule ulojo wala ute umeisha kwenye viungo. Tuko na dawa yetu inaitwa Mbogo. Dawa yetu ya Mbogo inafanya kazi ya kurudisha ule ute ulioisha kwenye viungo na kusababisha mifupa kusogeleana na hata wakati mwingine kusuguana. Sasa ukitumia dawa yetu hii Mbogo inafanya kurudisha ule ute ulioisha na kufanya mifupa isisogeleane ama kusuguana. Kwa hiyo tunatibu magonjwa mengi sana. Tukushauri, kama ni wewe, ni ndugu yako, ni rafiki yako ana changamoto ya maradhi haya, tukushauri mwelekeze kwenye kituo sahihi cha NSONG'WA Traditional Clinic ambacho kipo sehemu zote za Tanzania. Tuko karibia mikoa yote ya Tanzania ambapo unaweza ukapata huduma zetu. Wewe ni kutuambia uko mkoa gani, tutakwambia ni wapi utapata huduma yao. Lakini kama kutakuwa na kituo ambacho kiko mbali kidogo na wewe pengine, basi unaweza ukatumia kwa daladala tu, kwa sababu na imani hatutakuwa mbali na eneo ambalo uko. Tuko mfano labda uko tuko Mbeya mjini, lakini wewe uko Mbarali au uko Kyela, unaweza kutumiwa dawa kutokea Mbeya kuja hapo Kyela, hapo sio mbali. Au wewe yamkini yawezekana wewe pengine uko Mwanza, lakini unahitaji kutumiwa dawa Sengerema, utatumiwa dawa Sengerema kwa sababu ni mazingira ambayo yako karibu, ni mkoa ule ule, kwa sababu tumejaribu kuwekeza kwanza kwa kila mikoa, lakini Mungu anapozidi kutupa uwezo wake tutaweza kusambaa kila wilaya, hata basi kila hata vijiji. Ni Mungu atakavyoweza kutubariki katika kazi yake. Maana tumesema sisi tiba ni tunasema tiba ni urithi wa asili, ni urithi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake yeye ndiye alianzisha tiba kwa kutuongoza sisi aliposema katawale kila kitu na mimea ikawa sehemu ya chakula chenu na majani kwa sehemu zenu za kujitibu. Basi ndiyo maana tunasema sisi ndio tuliorithi tiba za asili. Wapi tunapatikana? Labda yawezekana kama nilivyosema tuko nchi nzima. Kwa makao makuu ya kituo hiki tuko Kilimanjaro Moshi, maeneo ya Kibosho Road. Kibosho Road ni hii barabara ya kuelekea Arusha, tuko barabarani kabisa baada ya kuvuka magereza au Moshi Technical. Hapa kuna kituo kinaitwa Kibosho Road. Ukitemka pale basi utaona ofisi yetu ni kubwa kabisa, iko barabarani, imeandikwa NSONG'WA Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia, kituo cha tiba, utafiti na ushauri. Lakini yawezekana huko Arusha. Arusha tunapatikana Ola City karibu na kituo cha Masista. Lakini pia yawezekana huko Dar es Salaam.
Es Salaam tunapatikana Mbezi ya stendi ya Magufuli, nyuma kidogo kuna roundabout ya Goba, tuko maeneo hayo. Ukifika maeneo hayo ukipiga simu basi utapokelewa, hatuko mbali maeneo hayo. Lakini haiwezekani uko Mwanza, jijini Mwanza. Mwanza tunapatikana Buzuruga, Buzuruga karibu na shule ya msingi ya Buzuruga, tuko jirani pale. Lakini haiwezekani wewe uko Shinyanga. Shinyanga tunapatikana maeneo ya Kahama mjini. Lakini haiwezekana wewe uko Simiyu, mkoa wa Simiyu. Simiyu tunapatikana Maswa, Mnadani B, maarufu kwa Mama Alfonsi. Lakini haiwezekana uko Mbeya. Mbeya tunapatikana Nzove pale, karibu na Suma JKT. Yawezekana uko Iringa, yawezekana uko Dodoma, kote huku tunapatikana. Yawezekana uko Simanjiro, yawezekana wewe uko Sui Bukoba. Sisi tumesambaa karibu sehemu kubwa ya Tanzania. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kutupigia simu kwa namba nitakazokutajia kwamba mimi niko sehemu fulani, napata wapi kwa eneo hili au wapi jirani, basi tutakuelekeza ni wapi jirani au eneo hilo ambao ulioko wewe. Lakini pia unaweza kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ambapo unaweza ukaona vitu vingi na maelekezo wapi tunapatikana. Kwa Instagram utaandika Song'wa Traditional, lakini Facebook utaandika Song'wa Traditional, kwa YouTube utaandika Damaki TV. Lakini pia unaweza ukatutembelea kwenye website yetu kwa kuandika www.damakiherbalclinic.com, www.damakiherbalclinic.com. Ukiingia kwenye website yetu pale utaweza kuona vitu vingi zaidi ambavyo viko, pia madawa mengi pia, lakini hata mitandao yetu ya kijamii tumeweza kuiunga mle kwenye hiyo website. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye website lakini ukajua wapi uende, kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye nini, vitu vyote utavipata pia mle ndani ya website yetu. Lakini pia unaweza ukanipigia namba yangu mimi mwenyewe moja kwa moja ukapata ushauri au msaada wote kwa eneo ambalo wewe unapatikana. Namba yangu ya simu ni 0752 62 92 52. Nitarudia 0752 62 92 52, au kwenye namba nyingine ya 0653 66 33 99, 0653 66 33 99. Afya yako ni jukumu letu.